Msitu mamwewe watakuiba, kisa sina kitu naonekana kawaida. Kazi chafu tatu ukaona hutoshiba, mbele za watu bebi we ukanimwaga. Rudi.
Baada ya ukimya wa kipindi kirefu, Aslay hatimaye karudi, na karudi sio tu karudi kwa kawaida, ni karudi kwa kishindo zaidi. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana na watu wengi ni namna ambavyo Aslay atarudi. Nimeona hizi video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nimeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Aslay na Harmonize pia wameweza kushare. So ni moja kati ya jambo kubwa zaidi kati ya Aslay pamoja na Harmonize ambao wanakuja na ngoma yao mpya kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza tena baada ya Aslay kuwa amekaa kimya kwa kipindi kirefu. Kwa sasa anarudi kwa kishindo zaidi na kufanya kolabo nzuri zaidi na msanii ambaye anafanya vizuri pia, Harmonize. Unajua watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize, na wamekuwa wakisema kwamba ni kama hana ushirikiano na wasanii wengine. Wamekuwa wakisema pia namna ambavyo anawatreat wasanii wengine, as a result wasanii wanamkimbia, kama vile ambavyo imetokea kwenye record label yake ya Konde Gang baada ya kuona wasanii wameweza kuondoka, akiwepo Chidi, Kili, Angela, Country Boy. Hawa ni wasanii ambao wameweza kuondoka pale, na kwa sasa Harmonize amebaki na msanii mmoja tu ambaye anafahamika kama Ibra. So kwa Harmonize kufanya collab na Aslay, kushirikiana kwa pamoja, na wameonekana wazi kabisa wote hawa wawili wana appreciate kile ambacho anakifanya. Aslay anamkubali Harmonize kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia Harmonize anamkubali Aslay kwa kile ambacho anakifanya. Na kama umefuatilia vizuri, Aslay saizi amekuwa akitoa ni mwendelezo wa historia ya maisha yake, lakini pia amejipa jina kwamba yeye ni Bongo Flava, yani Bongo Flava halisi. Na Harmonize ameonekana kukubali kile ambacho Aslay anakifanya na kusema kwamba huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye flavor hizo za Bongo Flava. So ni jambo ambalo mimi nimekusogezea hapa ili tuweze kuzungumza kuhusiana na combination kati ya Harmonize pamoja na Aslay. Tunafahamu kwa sasa Aslay amekuwa akifanya kazi na makampuni mengine makubwa, na hivi karibuni tumemwona akisaini dili nono la kufanya kazi chini ya kampuni ambayo inasimamia wasanii wakubwa duniani. So kwake yeye kuweza kuingia makubaliano mazuri kama haya ya kufanya kazi na Harmonize, na kama ambavyo nimekuwekea hapo mwanzoni, nimekuwekea hiyo video ambayo ikionyesha ndo wimbo mpya na video mpya ambayo itaachiwa hivi karibuni kati ya Aslay pamoja na Harmonize. So ni moja kati ya jambo kubwa zaidi, jambo ambalo limewafanya mashabiki wengi sana wakafurahi kuona kile ambacho Harmonize amekifanya na Aslay, lakini pia namna ambavyo Aslay ameamua kucollaborate na Harmonize. Nikukumbushe tu mwanzoni kulikuwa kuna tetesi za kwamba Aslay atasainiwa kwenye record label ya WCB. Wengi walikuwa wanaamini hivyo kwa sababu ukiangalia baada ya Mbosso kuonekana yuko pale, watu wakaamini kabisa Aslay huenda naye akasainiwa pale, lakini Aslay ameamua kukaza mwenyewe, yani one man army, kaamua kufanya kazi peke yake, na mpaka saizi sasa tunaona amepata kusainiwa kwenye lebo kubwa, lakini pia tunaona sana anafanya kazi na Harmonize. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Aslay aliweza kuvunja ukimya na kusema kwamba yeye hana tofauti na wasanii wenzake akiwepo Mbosso, hawa wasanii ambao walikuwa kwenye kundi moja la Yamoto, kwa sababu walikuwa wameshagombanishwa sana na watu wengi wakawa wamezungumza kwamba Aslay anawatenga wenzake na vitu kama hivyo, hawasapoti na nini na nini. Lakini kwa sababu kwa sasa Aslay tunamuona amerudi, na amerudi kwa kishindo as I told you, kwa kufanya collab pamoja na Harmonize. Ni moja kati ya ngoma ambayo tunaamini itakuwa kali zaidi, kama iko kionjo ambacho nimeweza kukuwekea hapo, ni kionjo ambacho kinatoa tafsiri ya ukubwa wa hii ngoma ambayo Harmonize pamoja na Aslay wameweza kushirikiana na kuifanya. So ni jambo la heri, tutaona sasa competition inazidi kuwa kubwa zaidi katika muziki wetu huu wa Bongo Flava industry hii ambayo imekuwa kila siku ina mapya. Sasa tuna watu ambao wanaendelea kukimbizana huku na kule, kuna wakina Harmonize, Aslay, kuna wakina Mbosso, Rayvanny, hawa wote wameendelea kufanya vizuri, kina Marioo wameendelea kukimbizana huku na kule ili hali tu kuipeleka mbele industry hii ya Bongo Flava, kuifikisha mbele zaidi kama ambavyo watu wengi wanatamani kufika huko duniani. So nimeona nikusogezee hii story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Aslay. Harmonize kukubali namna ambavyo Aslay anaimba, lakini pia mpaka kuamua kufanya collab. So ni kitu poa zaidi. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow tu kwenye mtandao wetu wa Instagram.